Habari, karibu katika mada ya leo ambapo tunaangazia mada inayohusu kwa nini unapata usingizi mchana au unalala sana mchana mara nyingi. Kupata usingizi wa mchana kupita kiasi ni tatizo linalokumba watu wengi na linaweza kuathiri ufanisi wa kazi, masomo na maisha kwa ujumla. Kuna sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha hali hii, kuanzia mtindo wa maisha, matatizo ya kiafya, upungufu wa virutubisho mwilini. Sasa leo tutaangalia sababu kuu za kupata usingizi. Kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi. Sababu kuu za kupata usingizi mchana ni pamoja na: sababu ya kwanza, usingizi duni wa usiku, poor sleep quality. Ikiwa upate usingizi wa kutosha na wa ubora mzuri usiku, mwili wako utahitaji kujirudisha mchana. Sababu zinazoweza kusababisha usingizi mbovu usiku ni pamoja na kulala muda mfupi chini ya masaa 6 hadi 7 kwa watu wazima, kukatizwa usingizi mara kwa mara, mfano kutokana na watoto, kelele, msongo wa mawazo au kwenda kukojoa mara kwa mara, kulala kwenye mazingira yasiyofaa, mfano yenye kelele, mwanga mwingi au joto kali. Sababu ya pili, matumizi ya kafeini, kahawa na vileo. Kunywa kahawa, chai, vinywaji vyenye kafeini muda mfupi kabla ya kulala kunaweza kusababisha matatizo ya usingizi usiku na hivyo huleta usingizi mchana. Pombe inaweza kufanya ulale haraka, lakini huvuruga mzunguko wa usingizi na kufanya mtu ahisi uchovu mchana. Sababu ya tatu, ugonjwa wa usingizi wa ganzi, sleep apnea. Hali hii husababisha kupumua kusimama kwa muda mfupi wakati usingizi na hivyo kuharibu ubora wa usingizi wako. Dalili zake ni pamoja na kukoroma kwa sauti kubwa, kuhisi uchovu asubuhi na kuwa na usingizi mchana hata kama ulilala muda wa kutosha. Upungufu wa virutubisho. Upungufu wa chuma, iron deficiency anemia, husababisha uchovu na kusinzia mara kwa mara. Upungufu wa vitamini B hupunguza nishati ya mwili, hivyo kusababisha usingizi mchana. Upungufu wa maji mwilini, dehydration. Unapokosa maji ya kutosha, mwili hupunguza kiwango cha nishati na hivyo kuleta usingizi mchana. Sababu ya tano, matumizi ya simu na teknolojia kabla ya kulala. Mwanga wa bluu kutoka kwenye simu, kompyuta na TV unaweza kuzuia uzalishaji wa melatonin, homoni ya usingizi. Hii inaweza kusababisha kuchelewa kulala na kuathiri ubora wa usingizi, hivyo kusababisha uchovu mchana. Ukosefu wa mazoezi. Sababu ya sita, mazoezi husaidia kuboresha mzunguko wa damu na kuongeza nishati. Ukosefu wa mazoezi unaweza kufanya mtu ahisi mchovu na mwenye usingizi mchana. Sababu ya saba, stress na msongo wa mawazo. Mawazo mengi na stress vinaweza kufanya mtu awe na usingizi usiku wa ubora duni na hivyo kusababisha kusinzia mchana. Njia za kudhibiti. Njia ya kwanza, hakikisha unapata usingizi wa kutosha usiku. Lala kwa masaa 7 hadi 9 kwa watu wazima. Tumia godoro zuri na mazingira mazuri ya kulala. Punguza kafeini na vileo. Usinywe kahawa au chai yenye kafeini kuanzia saa 10 jioni. Epuka pombe kabla ya kulala. Acha kutumia simu kabla ya kulala. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kula lishe bora. Angalia afya yako. Ikiwa una dalili kama kukoroma sana, kupumua kwa shida usiku, wasiliana na daktari ili kuchunguza tatizo la sleep apnea. Kupata usingizi mwingi mchana kunaweza kuwa ishara ya tatizo la usingizi, mtindo wa maisha usiofaa au tatizo la kiafya. Kuwa na ratiba nzuri ya kulala, kula lishe bora, kufanya mazoezi na kupunguza stress kunaweza kusaidia kudhibiti tatizo hilo. Tafadhali, kama umejifunza jambo lolote lile, tuandikie kwenye comment section. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, tukutane katika mada ijayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki.